Cawabe Media, kama ambavyo umeendelea kutufuatilia siku zote, tunakuletea vipindi tofauti tofauti na mambo mengi zaidi. Wewe endelea kutufuatilia tu kwenye channel zetu. Leo niko mtaani maeneo ya Kawe huku napiga stori mbili tatu na vijana. Mimi naitwa Epifania Magengo, lakini kubwa zaidi tunazungumzia kuhusiana na hii kauli ya mashehe. Mashehe sasa hivi wanakuja juu sana mjini, wanaongea. Leo utakuta shehe anaongea hiki, kesho anaongea kile. Kwa hivyo tutapiga stori kwenye eneo hilo. Niko na kijana hapa maeneo ya Kawe. Karibu kwenye mazungumzo yetu. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwamini Pinda, napatikana maeneo ya Kawe, mtaa wa Msonge, karibu na tawi la Simba.
Wewe unajishughulisha na kitu gani hapa Kawe?
Mimi najishughulisha na mambo mengi. Naweza nikasema cha kwanza niko kwenye bodaboda, tuseme dereva bodaboda. Cha pili ni mpishi kama unavyoona Mr. Pinda Chief Cooker. Kwa hiyo nahusika na mambo ya bikes kwenye baadhi ya makampuni mbalimbali. Ndio shughuli ambazo nazifanya, na zingine zaidi niko kwenye masuala ya nguo. Tunauza nguo hapa hapa maeneo ya Kawe Msonge, karibu na tawi la Simba. Kwa hiyo najishughulisha na vitu vingi.
Hongera sana kwa uwekezaji.
Asante, lakini ni mabosi ndio wanatufanya na sisi tunaonekana kidogo hatukosi shilingi 200 300 ya kula.
Sasa huko mtandaoni kumekuwa na mambo mengi sana kwamba mashehe wanazungumza, leo wanakuja na hiki, kesho wanakuja na hiki. Kuna ishu ya shehe mmoja amesikika akisema kwamba Muislamu hataki kumuoa Mkristo. Yaani kuna mambo kama hayo. Baadaye tutakuja kusikiliza alichokisema, lakini kabla ya kwenda huko nataka nijue kutoka kwako kama kijana ambaye unajitafuta mambo yaweze kwenda sawa na nini. Wewe unatazamia nini ukitaka kwenda kuoa, au unamwambia kitu gani kwa kijana ambaye anajiandaa kuingia kwenye ndoa? Yeye azingatie nini? Azingatie masuala ya dini au vitu vyake binafsi ambavyo amejiwekea?
Yeye kinachotakiwa azingatie ni upendo wake yeye kwa yule mtu ambaye atakayekutana naye, kwa sababu hatuwezi kusema eti shehe fulani kasema au mchungaji fulani kasema, kwa sababu si watu sisi kama sisi asilimia kubwa tunakutana mashuleni humo, tunakutana sehemu mbalimbali. Mtu amekuja kutafuta, anakutana na mtu ambaye anampenda, wanapendana. Kwa hiyo unapokuja kusema kwamba eti mimi sitakiwi ni muoe Mkristo, au mimi ni Muislamu sitakiwi ni muoe Mkristo, au yeye ni Mkristo atakiwa aolewe na Muislamu, au ama Muislamu atakiwa aolewe na Mkristo, hapo sidhani kama shehe kazungumza yeye kama yeye, lakini sio sisi vijana ambao tunakutana na mabinti barabarani huko, kwenye changamoto mbalimbali, kwa sababu huwezi kujua huyo mwanamke ambaye wewe unasema mimi nisimuoe, au yeye ni Muislamu mimi ni Mkristo asiolewe na mimi, kwamba kuna changamoto gani alizopitia kwangu mimi mpaka tukafikia stage ya kusema kwamba sasa inatakiwa tuishi pamoja. Kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo sisi vijana tunavipitia tofauti na zamani. Ukiangalia zamani kulikuwa kuna zile tabia za kuchaguliana wake, za kuchaguliana waume, kwamba wewe utaolewa na huyu, wewe utamuoa huyu, huyu simtaki. Lakini sasa hivi nadhani hizo hakuna, sio nadhani, yani hizo ni hakuna kabisa. Tunatembea barabarani humo, tunazunguka sehemu mbalimbali, kuna vitu vingi tunavifanya, tunakutana na wapenzi ambao tunasaidiana, yani yeye kanisaidia mimi na mimi nimemsaidia yeye. Alafu leo eti mtumishi wa Mungu unakuja unasema mimi na yani mwanamke wa Kiislamu atakiwa aolewe na Mkristo. Hiyo hakuna kabisa. Yani hicho kitu kwa sababu ni shehe wewe umeongea, basi ni wewe, kwa sababu kuja niambia mimi ni wewe, maamuzi yako. Alafu asilimia kubwa mimi nadhani mashehe ndo mnaongoza hivi mnaongoza sisi vijana, tunakuwa tuna watoto, tunakuwa tuna watoto wengi sana nje huko kwa sababu yenu.
Sasa Tumsikilize.
Kwa mujibu wa taratibu za dini tukufu ya Kiislamu, Muislamu mwanamume anayo ruhusa ya kumuoa mwanamke wa Kikristo.
Ungerudia hiyo.
Narudia tena, Muislamu mwanamume anayo ruhusa kwa mujibu wa sharia ya dini tukufu ya Kiislamu kumuoa mwanamke wa Kikristo pasina kubadilisha dini, anayo ruhusa.
Pasi na kubadilisha.
Lakini mwanamke wa Kiislamu hana ruhusa ya kuolewa na mwanamume wa Kikristo kwa mujibu wa sharia, na kuna sababu za msingi na maalumu sana.
Mimi nadhani hapo bado kwa yeye shehe kachemka. Sisi ni vijana bwana. Yaani yeye kachemka, sisi ni vijana. Alafu sisi kama vijana tuna maamuzi yetu tofauti na yeye, kwa sababu wewe yani hata kama akasema hivyo, kwa sababu mimi nitakutana na Muislamu, mimi ni Mkristo, nitakutana na Muislamu, nitaingia naye kwenye mahusiano, lakini bado tutaendelea kama ni kanisani, mimi nitaenda kanisani, yeye ataenda msikitini, na ikifikia wakati wa mimi na yeye kuishi pamoja, basi ni maamuzi baina yangu mimi na yeye mwanamke, kama yeye anifate mimi au mimi nimfuate yeye. Lakini inavyofahamika kwamba lazima mwanamke anifate mimi, kwa sababu mimi ndo kichwa cha familia, mimi ndo baba, lazima anifate mimi. Kama nitamfuata yeye, basi ni vile matakwa yangu mimi na ni maamuzi yangu mimi kwamba nimelizia, acha niende aliko mwanamke, nifate dini ya mwanamke. Lakini sio kusema kwamba eti mwanaume wa Kiislamu anaruhusiwa kumuoa mwanamke wa Kikristo, lakini mwanamke wa Kiislamu haruhusiwi kuolewa na mwanaume wa Kikristo. Hiyo haipo. Mimi nadhani kuna viongozi wa dini sawa, wanatupa maneno mazuri ya Mungu, tuache na mambo ya nani, tumfate Mungu, lakini kuna vitu vingine wanakuwa wanavikosea. Lakini kwa sababu ni watu wa Mungu, hatuwezi kusema kwamba wamekosea. Wao ni kila kitu wanapatia, kila kitu wanapatia, wanajiona kama wao hawakoseagi. Mimi nadhani hapo yeye kama yeye mtumishi wa Mungu kajizungumzia yeye kama yeye. Mahusiano yapo na yataendelea kuwepo akitaka hivyo. Na mimi nadhani shehe akikaa vibaya kwenye upande wake, kwani akikaa vibaya kwa upande wake yeye anaweza kukuta analetewa wajukuu wengi sana kuliko
Kwa sababu atakuwa anafuatisha nini misingi ya dini.
ndoa. Ndio maana yake yeye atakuwa anafuatisha misingi ya dini. Wakati ukiangalia yeye mtoto wake wamekutana na mtu wake labda chuo huko wapi, wamependana. Sasa wewe unapokuja kuweka kizingiti, ndo mambo hayo kwamba ngoja nifanye kitu fulani mzee atakubali. Mtoto tayari unakuta mjamzito, unamfukuza nyumbani, aenda kuishi maisha magumu. Kesho na kesho kutwa unakuta ndo hao watoto ambao unakuta wako mtaani. Ukikunja kona ndo hivyo wanakaba, wanafanya nini, wanafanya matukio ya ajabu ajabu. Wanashindwa kupata malezi bora kwa sababu tu ya kwamba eti nimeenda kumuoa mwanamke wa Kiislamu na haitakiwi, au nimeenda kuolewa na mwanaume wa Kikristo. Sasa hizo zinakuwa ni changamoto, ndio unakuta tayari unapata watoto nje huko, unarundika tu ndani, unasema kwa nini watoto wangu hawaolewi?
Sasa huoni kama hiyo ni kosa kwa sheria za dini, kwamba umeshajua kwamba sisi ni dini tofauti na misingi inakataza, kwa nini uzae naye sasa kama kijana?
Unajua, ndo maana nikakwambia mwanzoni kwamba vijana pale anapofikia stage ya kuambiwa na mzee wake kwamba sitaki uolewe na kijana wa Kristo, alafu nakuta yeye kampenda, kinachofuatia ni nini? Ili mapenzi yaweze kuwepo, wazazi waweze kukubali kile kitu, ndo kinachofuatia ni hicho kwamba atabeba mimba. Ni hapo na wewe itafika stage huwezi kumkataza. Na kama ukimtimua ndo tunachozungumzia kwamba watoto wa mitaani wale. Na kama hivyo ukibaki naye ndo mwanangu sasa nafanyaje? Na kinachofuatia ndo hicho. Utabaki tu na wajukuu nyumbani na watoto, lakini utashindwa kutimiza wajibu wake.
Na ukikaa vibaya tena nakuletea mwingine. Ukikaa hivi tena mwingine. Kwa hiyo hapo si kinachotakiwa au mashehe wajaribu tu hizo kauli kuzifuta, kwa sababu sasa hivi bwana, si tumeingia na mambo ya tofauti na wao walivyozoea zamani na sisi. Ila kikubwa tu wanachotakiwa tusii kupita njia sahihi za njia za Mungu. Kama binti yake basi nimempenda, au kijana na kijana naenda kuchumbia pale kwa shehe, basi nifuate taratibu tu kwamba kabla ya kitu fulani hakikisha unamuoa, unatimiza 1 2 3. Lakini wewe ukikomaa pale eti haitakiwi. Haitakiwi.
Usiniambie kijana akienda kwa shehe kwenda kuomba ruhusa ya ndoa atakubaliwa. Uone kama ni mziki hapo.
Hata kama asipokuvulia, afu unajua hata sisi huwa tunafanyaje sasa tukiona shehe hataki? Namshawishi tu bwana. Sasa mama, unafikiri tunafanyaje? Mazingira yenyewe ndo haya kama unavyoyaona. Mzee hataki. Kinachotakiwa wewe tafuta mtoto. Mzee atakubali tu. Akizingua, tumependana naye, utakuja tutaishi. Maisha yataendelea. Sasa wewe unafikiri dunia hii sasa hivi kuna kupangiwa? Sasa hivi tunafundisha, yani asilimia kubwa wazee watuelekeze namna ya kuishi. Lakini sio kwamba kutupangia bwana mimi namtaka huyu. Si hatumtaki, tunamtaka huyu. Sawa nyinyi hamumtaki huyu, je? Hamumtaki huyu, umeona kuna kipengele gani pale ambacho kinakufanya wewe haumtaki? Tabia yake au kuna kingine cha tofauti? Kama ni tabia yake basi nitajibu kwa nitawasikiliza wazazi wangu, nitawasikiliza wazee. Lakini kama ni dini, hapo nadhani hatutoweza kuelewana.
Kwenye kuishi kwako siku zote, ushaikutana na hili varangati huko mtaani, pengine binti amezuiliwa kuolewa na kijana wa Kiislamu kwa sababu ya dini, au Muislamu kuzuiliwa kumuoa huyo binti wa Kikristo? Familia ilifanyaje? Yaani ushakutana na kisanga kama hicho?
Hilo nilipo. Hilo lipo. Kwanza labda nigusie kidogo kwangu. Hizo changamoto zipo sana. Unajua sisi vijana tunatembea sana. Lakini unakuta kuna mwanamke anakaa kwenye msimamo mmoja. Mimi siwezi kubadili dini, labda wewe unifate. Ukiangalia huyo huyo mwanamke wa Kiislamu anayesema hawezi kubadili dini, hata mlango wa msikiti haujui. Sasa hapa mimi naweza nikajiuliza kwamba huyu yeye anasema tusibadili dini, yani yeye habadili dini, nimfuate mimi, wakati nikipima hata mlango wa msikitini haufahamu. Hata neno lolote lile la kuhusu dini yake haelewi. Hata ukimwambia asali aswali hawezi. Yaani zaidi zaidi ndo wale unakuta safari za kwa Mwamposa haziishi. Zimeongoza kila siku kwa Mwamposa, kila siku kwa Mwamposa. Anambia sasa unakoenda huko si ndo kwetu? Kwa nini usibadili tu basi ukanifuata mimi? Ah, siwezi. Ila unakoenda kwa nini usiende msikitini? Alafu usiende msikitini, unaenda kwa Kristo. Umeona nini huko? Basi kama kuna kitu hicho kiona huko, njoo huku moja kwa moja. Ndio maana hivyo vitu hata kwa mfano hata kama mimi hivyo vitu asilimia kubwa vishawahi kunitokea huko, lakini huwa sipendi kuvizungumzia, lakini vishawahi kunitokea huko. Unakutokea kwamba mwanamke uko naye kwenye mahusiano kama hivyo, alafu anakomaa kwamba mimi nataka unifate, lakini ukiangalia hata msikitini hapa juu.
Kwa hiyo kwa maelezo yako kwamba tumebeba dini mdomoni zaidi kuliko kwenye mioyo yetu.
Ndio maana yake, yani dini iko mioyoni mwetu sana. Yani tuko kwenye dini lakini sio vitendo. Yani dini tu iko mdomoni kwamba tunaizungumza lakini hatufanyi vitendo. Ndio maana hata leo shehe akiongea hivi, asilimia kubwa wale ambao wapo kwenye dini, wale ambao wapo kwenye dini ndio wanatoka nje. Wanaachana kabisa na masuala ya mashehe ya kusema nini, wanakomaa kwamba huyu mtu nimempenda, nahitaji kuoana naye. Huyu mtu nimempenda, nahitaji kumuoa. Huyu mtu nimempenda, nahitaji kuolewa naye. Kwa sababu mimi nadhani wale asilimia kubwa ndio wanakuwa wanaijua sana dini.
Kuliko hao wengine ambao wanaonekana wanaijua dini, hata misikitini hawaendi, makanisani hawaendi, wanabaki kuishia kuizungumza mdomoni. Unajua vitu vingine anaweza akawa anazungumza shehe au mchungaji, wewe ukahisi ni sahihi, lakini ukishaingia kwenye neno la Mungu ndio utajua anachokizungumza shehe ni sahihi au sio sahihi, au anachokizungumza mchungaji ni sahihi au sio sahihi. Asilimia kubwa mashehe ndo wamezidi sana. Mashehe wamezidi sana kuzungumza hicho kitu. Siji hawataki watoto wao tuwaoe. Sasa kuwaoa wenyewe hawawezi. Tunafanyaje sasa? Wao kuoa hawawezi. Wanaishi hivyo. Ukiangalia Waislamu wenyewe wanakimbilia kwa Wakristo. Yaani wamtoe Mkristo wamlete kwao huko. Wanashindwa kuoa wao kwa wao, kuoana wao kwa wao, Waislamu kwa Waislamu. Wanatoka wanakuja kwa Kristo. Sasa na sisi twende wapi? Na mimi nimempenda Muislamu, lazima aje huku kwa Kristo. Ndio tulivyoumbiwa hapa duniani. Nafikiri tunaishi vipi sasa? Hatuwezi kwenda eti mimi Mkristo basi nitaenda kwa Mkristo. Siwezi kwa sababu moyo wangu mimi ndio unachagua. Kama umempenda Mkristo mwenzangu, basi moja kwa moja nitaenda kwa Mkristo mwenzangu. Kama umempenda Muislamu, basi moja kwa moja nitaenda kwa huyo Muislamu. Tutatengeneza maisha. Yeah. Tutafanya kile ambacho Mungu mwenyewe amepanga, kwa sababu huwezi kusema eti mimi nisioe Muislamu. Mimi sio Mungu na wewe sio Mungu. Kwa kila alichokipanga Mungu ndio kinachofanyika. Nisimuoe, lakini unakuta Mungu anatengeneza jambo lake, anafanya mambo yake kwa uweza wake, kwa nguvu yake, naweza kumuoa. Yaani wewe kulingana na maneno yako yote na hasira zako zote, maana wanasemaga mashehe usipoenda, yaani ukipishana nao tu kauli wanakunyanyua wewe na vitu vyako vyote, vitisho vyako vyote, lakini bado mimi nasimama kwenye mstari ule ule na yule mwanamke wa Kiislamu na ninamuoa, maisha yanaenda mazuri. Alafu hao hao ambao unasema kwamba sisi tusiwaoe au msiolewe nao, ndio wanakuja kukusaidia wewe ukiwa hujiwezi. Baadaye unasema nilimkataaga yule nani, lakini sasa hivi ndo anayeniokoa kuliko hata toto langu hili la kiume. Yaani hili toto limekuwa jinga jinga sana, limekuwa lina maneno ambayo yani huyu sasa ndo namuona kama mwanangu. Japo wewe ulimtolea maneno machafu ukasema humtaki tena, lakini yeye kwa sababu na yeye hawezi kulipiza ubaya, kasha ingia kwenye familia yako. Anatengeneza kile ambacho yeye amepewa na Mungu. Lazima yani anafanya kile ambacho Mungu mwenyewe amemuonyesha akifanye. Sio kwamba hawezi kuonyesha ubaya, anakuwa anaweza, lakini anajua kabisa Mungu ndo alonichagulia huyu mwanamke au Mungu ndo alonichagulia huyu mwanaume, ndio maana nipo naye mpaka sasa hivi.
Mi nikushukuru sana kwa time yako.
Asante sana.
Mtazamaji, kama ambavyo umeyasikiliza mazungumzo yetu hapa, tupe komenti yako, wewe unasemaje kwenye hizo kauli za mashehe kwamba Mkristo asimuoe Muislamu, Muislamu asiolewe na Mkristo, yaani ni vurugu. Tuambie kwenye komenti yako, kwa upande wako wewe unasemaje? Utaangalia moyo wako na matakwa yako au utafuata sheria za dini?